Wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe Bwana, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe. Asante Yesu. Bwana ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe. Bwana ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe. Bwana ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe. Bwana ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa. Tuna sababu ya kulihimidi jina lako Bwana, maana peke yako wastahili sifa za mioyo yetu. Oh, ni wewe wa kuabudiwa. Twende kwa nani kama sio kwako Bwana? Maana kwako kuna uzima wa milele, kwako kuna amani yetu Bwana. Bwana ni wewe, ni wewe Bwana. Oh yes, yeah. Oh, ni wewe. Hallelujah, hallelujah. Bwana ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Mungu mkuu, tunastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kuheshimiwa.
Bwana ni mfananisha wewe,
Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, pokea enzi.
haufananishi na wewe Bwana, hauwezi,
Rebo Santa Korea, Yandarabosaika, Ramashanta Korea, Yandarabosaika, Rebo Santa Korea, Yamashanta, Renderebosaika, Ribo Santa Korea.
hauwezi.
Baba tunakutukuza, Baba tunakuhimidi, Baba tunakushia sifa, Baba tunakushia utukufu, Baba tunakushia enzi. Pokea mamlaka, pokea enzi. Wewe ni Mungu mkuu. Tunaungana na wale wazee 24, tunaungana na wale wenye uhai wanne, tunainama, tunainuka, tunasema mtakatifu, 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 mtakatifu. Pokea enzi, pokea mamlaka.
Hebu sema ipo ripoti ya pili. Sauti yako haijanitia moyo. Sema ipo ripoti ya pili. Ni kama haijafika madhabahuni. Sema tena ipo ripoti ya pili. Angalia jirani yako, mwambie ipo ripoti ya pili. Mwambie tena ipo ripoti ya pili. Na kama ipo ripoti ya pili, basi ipo ripoti ya kwanza. Kwenye maisha, ripoti ya kwanza huwaga wakati mwingine inakuwaga ni mbaya, haiwi nzuri. Ni mfano pengine ulienda kuomba mahali kazi, alafu ghafla unaambiwa ile kazi haipo au hukupata. Hiyo ni first report. Tunaamini kuna ripoti ya pili tena. Kitabu kile cha Mwanzo sura yake ile ya 45. Kitabu cha Mwanzo sura yake ni ile ya 45, mstari wake ni ule wa 25 hadi wa 28. Kitabu cha Mwanzo sura yake ni ile ya 45, 25 hadi 28. Maneno ya Mungu yanasema, wakatoka Misri wakafika nchi ya Kanaani kwa Yakobo baba yao, wakampasha habari wakisema, Yusufu angali hai, na ndiye mtawala katika nchi yote ya Misri.
Moyo wake ukazimia kwa sababu hakuwasadiki. Wakamwambia maneno yote ya Yusufu aliyowaambia. Na alipoona magari aliyoyapeleka Yusufu ili kumchukua, roho ya Yakobo baba yao ikafufuka. Israeli akasema, yatosha, Yusufu mwanangu angali hai, nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Hebu sema, Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninajiambatanisha na upako wako kwenye hii madhabahu. Roho Mtakatifu unihudumie, uniponye kuanzia sasa katika jina la Yesu. Amen. Tumesoma kwenye kitabu hicho cha Mwanzo 45:25 hadi 28. Anaanza tu na kusema, wakatoka Misri wakafika nchi ya Kanaani ya baba yao, wakampasha habari baba yao. Kumbuka ujumbe wangu unasema kwamba ipo ripoti ya pili, na kama nimesema kama ipo ripoti ya pili, basi ipo ripoti ya kwanza. Na nikasema kwenye maisha mara nyingi ripoti ya kwanza huwaga haiwi ripoti nzuri, huwaga inakuwa ni ripoti mbaya ya kuvunja moyo, ya kukukatisha tamaa, ya kukufanya uone huwezi tena kuendelea. Umeanzisha pengine ni biashara, ule mtaji uliokuwa nao, ghafla mtaji umesambaratika, unapoteza matumaini. Asubuhi ya leo nikutie moyo, inua imani yako kwa Bwana, bado tumaini jipya lipo tena. Hata kama ni mchumba alikukimbia, usiogope, hiyo ni ripoti ya kwanza. Ripoti ya Mungu, kuna wachumba zaidi na zaidi na zaidi. Hata kama ulifukuzwa kwenye kazi, usiogope, hiyo ni first report. Kuna kazi nyingine kwa ajili yako inakungojea mbele. Maneno ya Mungu yanasema kwenye kitabu cha Mwanzo, wakatoka. Hapa tunaona habari ya mtu mmoja, anaelezewa habari ya mtu mmoja anaitwa Yusufu. Tunafahamu Yusufu alizaliwa na Yakobo, na kwa namna moja baba yake alimpenda Yusufu, lakini ndugu zake kwa wakati mwingine walimchukia Yusufu. Pamoja kwamba ndugu alimchukia, akilala akiamka anasema ameota ndoto. Ndugu zake wakawa wanakasirika, huyu mtu kila siku ni mtu anaota ndoto, anaota ndoto, eti atakuwa mtu mkubwa, eti tutamtumikia, eti hivi na vile, hivi na vile. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanakasirika kwa sababu ya ndoto ya Yusufu. Wakati mwingine mtu anaweza kukasirika kwa sababu ya ndoto yako ulionayo, kwa sababu ya maono yako ulionayo. Asitokee mtu akukatishe tamaa, shikilia kile unachokiamini, Mungu atakusaidia. Ukiwa na ndoto, utegemea changamoto zitakuwa ni nyingi, utapigwa vita, usikate tamaa. Amini, siku moja ndoto yako itatimia. Hata kama sio mwaka huu, mwaka kesho itatimia. Hata kama sio mwaka kesho, kuna siku ndoto yako itatimia. Yusufu ndoto yake ilitimia. Haijalishi alikaa kitambo kirefu, lakini siku moja ndoto yake ilitimia. Aliendelea kuamini kwenye madhabahu, alafu ndoto yake ikatimia. Usikate tamaa, endelea kukaa kwenye hii madhabahu, ndoto yako mpendwa itatimia. Nasema ndoto yako itatimia. Narudia, ndoto yako itatimia. Wakamchukia ndugu zake. Lakini wakati mwingine tunaona wakati Yusufu anapeleka chakula porini kwa ndugu zake, walipomwona ndugu zake, walipomwona Yusufu anakuja, wakasema bwana ndoto yule anakuja, tumfanyeje? Wakasema tumuue. Lakini ndugu yao mwingine akasema pana, tusimuue huyu, tumuuze. Haleluya, haleluya. Walijua akifanya vile ndoto yake itapotea. Kuna mtu anaweza kusababisha mabaya kupata kichwa kwamba ndio utapotea kwenye ulimwengu wa biashara ama kwenye ulimwengu wa huduma. Hautopotea. Hata kama mila yako haifiki madhabahuni, hautopotea. Jina la Bwana libarikiwe. Utanielewa tu. Kwa hiyo baadaye tunaona wakamchukua Yusufu, wakasema tumuue, wengine wakasema tumuuze. Wakamchukua Yusufu wakamuuza. Hapo ndio nataka uelewe, uanze kunielewa. Baada walipomuuza, wakachukua lile vazi la Yusufu, wale ndugu zake kuzaliwa pamoja, wakachukua lile vazi la Yusufu, wakachinja mnyama, wakapaka lile damu la Yusufu, wakalipaka lile vazi lake, wakapaka damu. Wakamaliza, wakachukua lile vazi.
Walipochukua ile vazi wakampelekea baba yao Yakobo, wakamwambia, tambua vazi la nani? Baba akasema vazi la mwanangu. Wakamwambia mwanao ameliwa na mnyama mkali. Hapo Yakobo akapata ripoti ya kwanza ya kuvunja moyo, ya kwa mwanangu ninayempenda, nilimshoneshea kanzu nzuri, eti ameliwa na mnyama mkali. Hii ni ripoti kwa Yakobo, haikuwa ripoti njema, haikuwa ripoti ya furaha, ilikuwa ni ripoti ya kuumiza moyo wake, ya kufanya moyo wake usononeke. Biblia inasema akamwombolezea. Yakobo aliumia sana na aliwaamini wale watoto kwa sababu ni watoto wake. Wamemletea ripoti, mwanao ameliwa na mnyama mkali, lakini kumbe mtoto wake hakuwa ameliwa, wao walifanya njama fulani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ripoti ya kwanza inaingia kwa Yakobo ilikuwa ni mbaya, ni mbaya. Akaanza kuomboleza. Ni pale umeenda hospitalini, umepima afya yako, unaambiwa una HIV, moyo wako hauwezi ukafurahi, utasononeka kweli, utaumia, utaumia. Lakini asubuhi ya leo nikwambia usivunjike moyo, yupo Mungu kwa ajili yako. Wakati huyu anapewa ripoti ya kwamba mwanao ameliwa, mwanao hayupo tena, baba akaamini mtoto hata kaa aonekane tena, mtoto wake amekwisha kufa. Akaomboleza siku kadhaa akiwa anamwombolezea mwanae, na akaamini mtoto alishakufa kitambo. Lakini hapo tuliposoma maandiko yanatueleza ya kwamba wakatoka Misri wakafika nchi ya Kanaani kwa Yakobo baba yao, wakampasha habari na kumwambia mwanao angali hai, na hivi vitu unavyoona ni vya mwanao. Sikiliza, wakati ripoti ya kwanza ilivunja moyo Yakobo, ikamfanya asione matumaini tena, lakini alikuja kupata ripoti ya pili ya kwamba mwanao angali hai tena, mwanao angali hai tena. Nataka nikuhubirie asubuhi ya leo, inawezekana huone njia mbele yako, pokea njia mpya mbele yako kwa jina la Yesu. Kuna vitu vilipotea mara ya kwanza, usiogope, mara ya pili vitajileta vyenyewe tena kwa damu ya Yesu. Nasema kuna vitu havikuwa sawa, mara ya pili vitakuwa sawa tena kwa jina la Yesu. Ripoti ya kwanza imekuumiza, na sikia Mungu ananiambia asubuhi ya leo kuna ripoti ya pili kwako unanisikiliza. Ulienda kuomba kazi mahali haukupata, sikia, nenda tena, hiyo kazi ipo kwa ajili yako. Ripoti ya pili utapata kazi. Kuna mahali ulienda kuomba tena, hiyo tena hukupata, hiyo ilikuwa ni first report. Second report, hiyo tena utapata na itakuja kwa ajili yako katika jina la Yesu. Wakaja kwa baba yao wakampasha habari, mwanao angali hai. Biblia inasema baba hakuwasadiki. Kwa nini? Walishampa ripoti ya kwanza, mwanao amekufa, alafu anakuja mara ya pili anamwambia mwanao angali hai. Hakuwasadiki. Lakini baba akasema kama nilivyo, wacha niende nionane na mwanangu. Kinachonifurahisha, wale wale waliomletea ripoti mbaya mara ya kwanza ndio hao hao walileta ripoti njema mara ya pili. Kuna watu wameleta ripoti mbaya mara ya kwanza kwako, ninakutabiria watakuja mara ya pili, wataleta ripoti ya furaha kwako, wataleta ripoti ya kicheko kwako. Walikucheka ulivyoachika, watakuja mara ya pili, watafurahi vile mambo yameenda sawa. Waliona umekataliwa, watakuja mara ya pili, watashangaa vile umekubalika. Hakuna mtu ananielewa mahali hapa. Ni vile umeanzisha biashara ikafa, watu wakakusema vibaya, wache mara ya pili waone biashara yako ikiendelea. Ni nani ananielewa mahali hapa? Kuna mtu alisema uolewi wala huoi, wakasema maneno mengi, wache mara pili waone ndoa yako, wache mara pili waone maisha yako yamebadilika. Pokea ripoti ya pili kwenye maisha yako, pokea ripoti ya pili kwenye moyo wako. Nasema pokea ripoti ya pili ndani yako, hata kama alifeli ilikuwa ni mara ya kwanza, mara ya pili atafaulu, mara ya pili utapenya tena. Mpe Bwana makofi, glory. Wale wale waliomcheka walikuja mara ya pili akamwambia ajipe moyo. Wale wale walimwambia hata hafai, wakaja mara ya pili akamwambia anafaa. Wacha waseme wewe unafaa, wacha waseme wewe umeweza, wacha waseme wewe umefanikiwa. Walisema ujenge nyumba, wacha waione nyumba yako. Walisema hutoendelea, wacha waone vile umeendelea. Wale wale waliokaa vikao vyao Wakakusema mabaya, watajileta mara ya pili tena. Sijui kama nahubiria mtu mahali hapa. Sijui kama nahubiria mtu mahali hapa. Nasema wale wale, kusema wale wale. Tikisa jirani yako, mwambie wale wale. Hata kama hataki mutikise tena, mwambie wale wale watajileta mara ya pili. Haleluya. Nenda kamuulize Bartimayo. Maandiko yanasema wakati Yesu akipita kuhubiri Injili, alikutana mtu mmoja anaitwa Bartimayo, akapiga kelele, "Ee Yesu mwana Daudi, unirehemu." Akaendelea kupiga kelele, lakini wale waliokuwa karibu na Yesu wakamwambia Bartimayo, nyamaza, wewe hustahili, nyamaza. Yule mwanaume hakunyamaza, akaendelea kupiga kelele. Unapokuwa kwenye kanisa usinyamaze, endelea kupiga kelele. Wakitisha tamaa usiogope, endelea kupiga kelele. Wakiinuka watu waseme kule kwa Masawe kuna lolote, achana nao, wewe endelea kupiga kelele. Wakisema lile kanisa lina upako, achana nao, endelea kupiga kelele. Oh my Lord, my God, Mungu wako atakutokea. Mungu anataka watu wanaopiga kelele. Nyamaza. Force by fire kitaeleweka. Haleluya, haleluya. Wakamwambia Bartimayo, nyamaza. Yule jamaa hakunyamaza, akaendelea kupiga kelele, Yesu mwana Daudi. Hata kama na imagine waliomwambia nyamaza ni watu waliokuwa karibu na Yesu, ni wapambe wa Yesu, ni wanafunzi wa Yesu. Lakini ninachompenda Bartimayo, hakuangalia ati hao ndio wako karibu na Yesu. Yeye alichoamini kaendelea kupiga kelele. Wakati mwingine waliotangulia kuja makanisani, haleluya, Bwana asifiwe. Yaani watashirika kwanza kwanza ibadani wanakuwa ni sehemu ya kukatisha watu tamaa. Hiyo ina wateja. Yaani ukiona mara nyingi kanisani unakutaka wale waliotangulia kuja kanisani wanakuwa na viburi, lakini kwao unajua wewe huna kiburi. Kwamba sisi ni wa kitambo hapa, utatuambia nini? Mchungaji tumetoka naye mbali. Wewe sikiliza, wewe unaweza kukaa kitambo hapo usifanikiwe. Akaja mtu akakaa siku moja akapenya, akaja mtu akanyenyekea akafanikiwa. Mungu anaangalia moyo uliopondeka. Haangalii umekaa siku ngapi hapa, haangalii umeanza na baba askofu hii kanisa, anaangalia unyenyekevu wa moyo wako ili Mungu aende pamoja na wewe. Anaangalia moyo wako wa utayari na kukaa katika hali ya kupokea. Mpe Bwana makofi. Wewe umekuja tu juzi, sisi tuulize, sisi ni wa kitambo, alafu una nini? Halo, alafu una nini? Kwani umekaa kitambo una nini? Lakini kuna mtu amekaa wiki moja, amekuwa ni mwaminifu kwa Mungu wake, mwaminifu kwenye zaka, mwaminifu kwenye mbegu, kwenye kila jambo amemuona Bwana. Huyo ndio mwenye mbingu yake. Hujaja kuabudu mtu mahali hapa, ulikuja kumwabudu Mungu aliyeko hai. Piga kelele yako kwa Bwana ukijua nimekuja kumwabudu Mungu, sikuja kuabudu yoyote yule, wala hukuja kuonyesha mavazi kwa mtu yoyote. Ulikuja kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bartimayo akapiga kelele. Ripoti ya kwanza kwa Bartimayo, yeye alikuwa ni kipofu, anatamani aone. Alikuwa ni kipofu, ule upofu ulimtesa. Haleluya. Shauku yake aone, anatamani ataonaje. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu anatokea watu wanamwambia nyamaza, hustahili wewe. Kinachonipa raha kule mbele, Yesu akasikia, na aliposikia anauliza ni nani huyo? Wakamjibu kwa kejeli, kipofu Bartimayo. Maana yake kisha Yesu atapuuzia, kipofu Bartimayo bana. Yesu akasimama akasema mwiteni. Singempa Yesu makofi glory. Yesu akasimama akasema mwiteni. Mwiteni. Kinachonifurahisha yaani wale wale waliomwambia nyamaza, wakaja mara ya pili wakamwambia jipe moyo, Bwana mkubwa anapita.
Jipe moyo, Bwana mkubwa amekuona. Jipe moyo, mama umefanikiwa. Jipe moyo, umepata chance. Kama sijui kama anahubiria mtu mahali hapa. Yaani wale wale waliomwambia ustahili wanakuja sasa wanamwambia wewe unastahili, wewe unafaa, wewe ndio chaguo letu. Lakini mara kwanza walimpiga vita, wakamwambia wewe ufai. Makaraba sheketala raba. Mpe Bwana makofi kama naongea na mtu mahali hapa. Hebu sema wale wale. Rudia tena, sema wale wale. Tikisa mtu mwambie wale wale. Hata kama hataki mtikise tena, mwambie wale wale. Mwambie utajileta mara ya pili. Mwambie tena wale wale. Waliokufarakanisha ndoa yako watajileta mara ya pili. Wale wale wakaja kumwambia jipe moyo, anakuita Bwana mkubwa. Sijui waliweka wapi nyuso zao, lakini wakajivika ujasiri wakakuja wakamwambia jipe moyo, Bwana mkubwa anakuita. Jipe moyo, wewe umependa. Jipe moyo. Haleluya. Nataka niseme na wewe, wale wale waliokuvunja moyo watakuja mara pili wakuambia wewe umefanikiwa. Wale wale waliokuambia hautoweza watakuja kuambia wewe umeweza. Wale wale waliokuambia hutofanikiwa watajileta mara ya pili waone mafanikio yako. Huu mwezi wacha wakaiona ripoti ya pili kwako. Walishangilia kuona ripoti ya kwanza ya machungu kwako, wacha waone ripoti ya furaha kwako, wacha waone ripoti ya kicheko kwako, wacha waone ripoti ya matumaini kwako. Ninamhubiria mtu, ninaona ripoti ya pili kwako. Pokea ripoti ya pili kwako tena. Pokea ripoti ya pili kwako. Pokea ripoti ya amani kwako. Pokea ripoti ya maisha mapya kwako. Pokea ripoti ya pili ya shangwe kwako. Wakati usio wakati wa machungu, ni wakati wa furaha kwako. Ni kweli ulilia imetosha. Ni kweli uliomboleza kama Bartimayo imetosha. Mungu akupe ripoti ya pili asubuhi ya leo. Mungu akupe ripoti ya pili asubuhi ya leo. Kuna jambo likusononesha. Hiyo ilikuwa ni first report. Nimekuja na ripoti ya pili kwako. Hautoumia tena, hautoomboleza tena, hawatakukwaza tena, majeraha yako ndani yako tena. Kama unaamini pokea kwa jina la Yesu. Nasema kama unaamini pokea kwa jina la Yesu. Nasema kama unaamini pokea ripoti ya pili. Haleluya. Haleluya. Isaya 38:1-8 anasema, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya 38:1 na kuendelea, anasema siku hizo Hezekia akaugua, hali yake ikawa ni mbaya. Hali ya Hezekia ikawa ni mbaya. Na kipindi kile kulikuwepo na mwonaji anaitwa Isaya, alikuwa anaheshimika. Isaya akaja kwa Hezekia akamwambia, tengeneza mambo ya nyumba yako, hakika utakufa na wala hautopona. Ile ripoti ya kifo aliletewa Hezekia haikuwa ina furaha kwake, haikuwa ni amani kwake. Alafu kizingatia aliyeleta ni nabii anayeheshimika, akamwambia kufa na utakufa, hautopona. Hakuna mtu anapenda kufa, hakuna mtu anapenda kifo. Hata Yesu mwenyewe kuna wakati ule akasema, Bwana, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Kifo ni issue nyingine mpendwa. Haleluya. Mtu analetewa habari ya kifo, anaambiwa tengeneza mambo yako, hakika utakufa na wala hautopona. Ninachompenda Hezekia, akaugeukia ukuta akamweleza Mungu, kumbuka sadaka nilizotoa, kumbuka dhabihu zangu pale kanisani, kumbuka fungu langu la kumi, kumbuka mimi ndo nimejenga ile madhabahu, kumbuka mimi ndo nimenunua kinanda, kumbuka mimi ndo nimenunua zile drums pale, kumbuka Bwana, kumbuka Bwana, kumbuka, kumbuka nimechangia kununua jengo lingine, kumbuka nimechangia kununua kiwanja pale kanisani, kumbuka nimemlisha mchungaji, kumbuka nimenunua suti ya mchungaji, akamwambia kumbuka nimenunua nguo ya mama mchungaji. Akamkumbusha Mungu, akamkumbusha. Maandiko yanasema yani Mungu alipoona jamaa amemkumbusha, akavuta draw lake, akaangalia kumbukumbu za Hezekia, vile alivyotoa kwake, vile alivyopanda kwake. Akaambia toa, alikuwa Hasononoki. Yeye alikuwa anatoa, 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 wala hajiulizi maswali mengi. Kinachonipa raha mimi, wakati nabii Isaya ameshazungumza, yuko kwenye mipaka ya Ashuru, anaenda kwenye shughuli zake, Mungu akamtokea mara ya pili yule yule aliyeleta ripoti mbaya, akamtokea tena mara ya pili, akamwambia nenda kwa Hezekia, nenda kamwambie nimesikia maombi yake, nimeona moyo wake, nimemponya na kumwongezea miaka mingine 15. Yaani yule yule aliyeleta umbea mara ya kwanza mbaya, analeta umbea mtakatifu mara ya pili, anamwambia Mungu ameniambia wewe utapona, amekuongezea miaka mingine. Nataka uelewe, yule yule. Yani yule yule. Hebu sema yule yule. Yule yule mara ya kwanza analeta ripoti mbaya, anakuja mara ya pili analeta ripoti njema. Kuna watu wanaleta ripoti mbaya kwako mara ya kwanza, wajilete mara ya pili walete ripoti njema. Nasema jilete mara ya pili walete ripoti njema, walete ripoti ya furaha kwako. Ni kama kuna bosi alizuia usipandishwe mshahara, aje mara pili aseme naona ufanisi wako kazi, nimekuongezea mshahara mwingine tena. Si ripoti ya pili inaingia kwako kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema na upako wa ripoti ya pili. Wale wale wakajileta mara ya pili, wakamwambia Bwana amekuona, ameona maombi yako. Ni kweli tulikukatisha tamaa usiende pale kanisani, lakini ile kanisa limekuwa lizuri na tumeona mabadiliko yako, tumeona vile ambavyo unavyochanua, unavyonawiri. Kumbe lile kanisa linafaa. Yule yule mara ya kwanza kwamba usiende pale, walokole sio watu wazuri, walokole ni watu wabaya. Wacha kwambia hakika una mchungaji aliye mzuri, hakika una kanisa lililo lizuri. My Lord, my God, wajilete mara ya pili kwako kwa jina la Yesu. Nasema wajilete mara ya pili kwako kwa jina la Yesu. Narudia, wajilete mara ya pili kwako kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu sema ipo ripoti ya pili. Inua mkono wako, sema ipo ripoti ya pili. Sema tena ipo ripoti ya pili. Rudia tena mara ya tatu, ipo ripoti ya pili. Mungu amenisemesha nikwambie kuna ripoti ya pili. Usivunjike moyo. Kuna mtu alikuacha, usiogope, kuna ripoti ya pili. Waliona haiwezekani, sikia, inawezekana leo. Kuna ripoti ya pili leo. Ondoka hapo ukijua kwamba kuna ripoti ya pili. Ondoka ukijua wale wale waliokufanyia firigisu watakuja mara pili, wasema hakika unastahili kupenda, hakika unastahili kuinuliwa, hakika unastahili kupata hiyo promotion. Wache mara ya pili. Haleluya. Haleluya. Nenda kamuulize Lazaro, alikuwa amekufa. Wakasema hatafufuka, wakasema hataonekana tena. Wakasema yuko wapi yule aliyekuwa anajifanya ni rafiki wa hii familia? Yuko wapi? Amemwacha Lazaro amekufa. Ripoti ya kwanza, Lazaro yuko kaburini. Yesu analeta ripoti. Yohana 11:38 na kuendelea. Yesu analeta ripoti akiwa vijijini anahubiri Injili. Wanamwambia yule umpendaye hawezi. Wanamfuata Yesu, anamwambia umpendaye amekufa. Haleluya. Yesu yuko njiani anakuja nyumbani kwa kina Martha, anakutana kina Mariamu, anamwambia Bwana wangu Lazaro hayupo tena. Lakini Yesu anamwambia kwamba niliwaambia kwamba mkimwamini Mungu utauona uzima wa milele. Lakini kuna watu waliokuwepo pale walisema yuko wapi sasa? Yuko wapi sasa? Kinanifurahisha, Yesu anafika kwenye kaburi, anaita Lazaro, njoo huko nje. Lazaro anatoka kaburini, mahali ambapo alisema hataonekana tena. Walisema nyota yako haitong'aa tena, ghafla waione imeng'aa. Walisema hautoweza, ghafla uone umeweza. Sijui kama naongea na mtu mahali hapa. Sijui kama naongea na mtu mahali hapa. Sijui kama naongea na mtu mahali hapa. Ndio maana Ayubu anasema kitabu kile cha Ayubu, Ayubu sura 22 ule mstari wa 29. Yeye Ayubu anasema maneno haya.
Watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamwokoa. Ripoti ya kwanza Ayubu. Imagine huyu mtu anaitwa Ayubu alikuwa tajiri wa Usi. Anasema kwa siku moja mali zake zote zilisambaratika. Akikaa hivi anaambia jozi zako za ng'ombe zimekufa, mara punda, anakuja mwingine anamwambia punda wako umepotea, anakuja mwingine anamwambia mashamba sijui moto umewaka, anakuja mwingine anamwambia wale watoto wako saba na wenyewe nao wamekufa. Kwa siku moja akapatwa na mapigo mabaya. Lakini maandiko yanasema Ayubu hakumwacha Mungu, akashikamana na Mungu. Hakumwacha Mungu kwa sababu ya mali. Yeye alijua kwamba nilizaliwa siku na hizi mali nimezipata duniani, lakini nitarudi tena vile vile kwa baba hivyo. Hakumwacha Mungu kwa sababu ya mali. Hakumwacha Mungu kwa sababu ya magonjwa aliyopitia. Aliamini siku moja hatimaye Mungu wangu atasimama na atanitetea, atanipigania, hatoniacha hivi nilivyo. Kuna siku maisha yangu yatabadilika. Akaamini kuna ripoti ya pili itakuja kwenye maisha yake. Mpendwa, kuna ripoti ya pili itakuja kwako. Na kama mwanaume wako amekuwa ni mlevi kupitiliza, usiogope, kuna ripoti ya pili itakuja kwako. Pamoja na yote aliyopitia, akasema hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, maana Mungu ni wa tena na tena na tena na tena na tena na tena na tena. Ayubu anasema hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Ni kweli ni kama walimsukuma ili aanguke, lakini siku moja akasema kuna kuinuka tena, na aliinuka tena, akaona ripoti ya pili kwake. Nikutie moyo mpendwa aliyoko mahali hapa, hapo utakaposema kuna kuanguka, jua kuna kuinuka tena kwa jina la Yesu. Kuna mahali walikusukuma ukaanguka, kuna kuinuka tena kwa jina la Yesu. Biashara yako ikainuke tena kwa jina la Yesu. Familia yako ikainuke tena kwa jina la Yesu. Kibali chako kikainuke tena kwa jina la Yesu. Nyota yako ikainuke tena kwa jina la Yesu. Waliojua hautaonekana wakuone tena kwa jina la Yesu. Waliojua hautainuka wakuone umeinuka tena kwa jina la Yesu. Amini, kuna ripoti ya pili inakuja kwako. Pokea upako wa ripoti ya pili kwa jina la Yesu. Wakaenda wakampasha habari baba yao, wakamwambia mwanao angali hai, na magari hayo unayoyaona ni ya mwanao. Yani Yusufu akawaagiza ndugu zake, nendeni mkamchukua baba yangu mumlete. Wakampa na farasi za kutosha na vyakula vya kutosha. Baba alipoangalia ule msururu, alafu wale wale wapambe wanamwambia kwamba na magari hayo unayoyaona ni ya kwake, na hii nyumba nzuri unayoiona ni ya kwake. Baba, kumbe yule mtu alikuwa hajakufa. Wakajua kumbe walifanya kini macho, lakini kumbe kuna ripoti ya pili ingia kwenye moyo. Mungu afufue matumaini yako tena kwa upya. Mungu afufue imani yako tena kwa upya. Mungu afufue faraja yako tena kwa upya. Mungu afufue chochote kilichokufa kwako. Mungu akakifufue leo kwa jina la Yesu. Ile ndoto yako leo ikafufuke. Yale maono yako leo yakafufuke. Hata kama yalisinzia leo yakafufuke tena kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Wale wale. Hebu sema wale wale. Rudia tena, wale wale. Inawezekana kuna mtu alikuchonganisha mchungaji wako, huyo huyo ajilete mara ya pili, akupatanishe naye tena. Hataki tena hawa. Kuna mtu alikufanyia firigiso, ajilete tena mara ya pili. Nasema ajilete tena mara ya pili. Narudia, ajilete tena mara ya pili. Ni nani alikuvunja moyo? Usiogope, kuna ripoti ya pili. Kuna mahali unapita, hiyo ni first report. Kuna second report inakuja kwako. Wana wa Israeli walikuwa utumwani miaka 400 nao wengine walivunjika moyo. Wakati ule Musa alipokufa, wengine wakasema hatuwezi kuendelea tena mbele, hatuoni njia, maana tulikuwa tunamtegemea kama Mungu kwetu ni Musa, naye ametwaliwa, hayupo, tutakuaje? Tutafia jangwani. Lakini Mungu anamwambia Joshua, wewe ndio utakaowarithisha watu hawa mpaka watakapofika Kanaani.
Wakati watu wale moyo wao umevunjika, hawaoni njia, hawaoni matumaini, wanaona ndio tunakufa hivyo. Lakini Mungu aliwaambia kuna ripoti ya pili, ng'ambo mtaenda kwa jina la Yesu. Ng'ambo mtaenda. Na wewe mpendwa, ng'ambo utaenda. Nasema ng'ambo utaenda. Inawezekana hata kama ni biashara ulikufa, usiogope, ng'ambo utaenda. Kilichokufa usiogope, kuna ripoti ya pili itazuka kwako. Si hata Yesu alipokufa alijua hataonekana tena, lakini siku ya pili mwanaume akaonekana amefufuka. Wacha waone vitu vyako vimefufuka wewe. Kuna watu wanafurahia vile unavyolia, vile unavyoomboleza. Hiyo ni ripoti ya kwanza. Pengine leo ndo unaingia kwenye ripoti ya pili. Inawezekana moyo wako umekuwa na majeraha kwa kitambo. Ni kama unasema moyo wangu unavuja damu. Ni kweli ulikuwa kwenye ripoti ya kwanza. Sikia mpendwa, kwenye hii madhabahu kuna upako wa ripoti ya pili leo. Utaondoka hapo ukiwa na kicheko kwako. Pokea simu ya ripoti ya pili. Kama kuna mtu ananielewa. Pokea kupigiwa simu ya ripoti njema leo. Pokea kupigiwa simu ya ripoti ya pili leo. Kuanzia wiki hii ripoti ya pili ingie kwenye moyo wako. Ripoti ya pili ije kwenye maisha yako. Anayesema amina ndiye anayepokea. Nasema anayesema amina ndiye anayepokea. Ripoti ya pili wiki hii kwa name kwa jina la Yesu. Ninafuta ripoti mbaya, pokea ripoti njema kwako. Nafuta ripoti ya madeni, pokea ripoti njema kwako. Nafuta ripoti ya magonjwa, pokea ripoti njema kwako. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Uliomba mahali kazi hutapata, pokea hiyo kazi wiki hii. Wakati nakuja Mungu alikuwa ananiambia waambie hii ni wiki ya ripoti ya pili. Wataenda kupata ripoti ya pili. Wataenda kupata ripoti ya pili. Sijui ni nani yuko mahali hapa yuko tayari kupokea ripoti ya pili. Mimi ninaiamuru ije kwako. Ninaiamuru ripoti ya pili ije kwako. Ninaiamuru, ninaisukuma kinguvu nguvu, by force, by fire, by kisulisuli. Pokea hiyo ije kwako. Hata kama kuna wakuu wa anga walikaa ukazuia, huu ni wakati wa ripoti ya pili. Haleluya. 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 Weka mkono wako kifuani wa kuume, sema napokea ripoti ya pili. Mara ya pili na mara ya tatu na mara ya nne na mara ya tano na mara ya sita na mara ya saba na mara ya nane, ya tisa na mara ya 10. Mpe Bwana makofi mazuri. Haleluya. Mwambie jirani yako nimepokea ripoti ya pili. Hata kama haelewi, mtikise, mwambie nimepokea ripoti ya pili. Mwambie tena nimepokea ripoti ya pili. Nimalize. Mwanzo anasema, nimalize na andiko hili. Kitabu cha Mwanzo sura yake ile ya 27 na ule mstari wa 20 anasema, naenda kumaliza, anasema Isaka akamuuliza mwanae, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Bwana Mungu wako amenifanikisha. Isaka anamuuliza mwanae, imekuwaje umepata kwa wepesi namna hii? Isaka anamuuliza mwanae, imekuwaje? Mtoto naye akajibu, Bwana Mungu wako amenifanikisha nikapata kwa wepesi namna hii. Wiki hii Mungu akufanikisha upate vitu vyako kwa wepesi kwa jina la Yesu. Nasema vitu vyako vije kwa wepesi kwa jina la Yesu. Isaka anamuuliza mwana, imekuwaje? Maana alishajua huyu vitu vyake vinachelewaga kuja. Huyu maisha yake kila anachokitaka huwa kinachelewa kuja. Wakati kuna vitu vilikuja ghafla kwake, baba ikabidi astuke amuulize, imekuwaje umepata kwa wepesi namna hii? Akamwambia, Bwana Mungu wako. Nami nakuombea Mungu pamoja na baba askofu kwenye hii madhabahu, Bwana Mungu wako wiki hii afanikishe vitu vyako vije kwa wepesi mahali hapa.
Mungu wa hii madhabahu afanye vitu vyako vije kwa wepesi, kazi yako ije kwa wepesi, ni amani ije kwa wepesi, ni afya ije kwa wepesi, ni kazi ije kwa wepesi. Ni nani anasema amina? Pokea mahali hapa. Ni ndoa ije kwa wepesi, ni scholarship ije kwa wepesi. Hii wiki vitu vyako vije kwa wepesi. Iingie ripoti ya pili, ifanye vitu vyako vije kwa wepesi. Hii wiki hautong'ang'ana tena, kuna vitu vitakuja kwa wepesi. Wale wale watashangaa, imekuwaje umepata kwa wepesi? Mwambie Bwana Mungu wangu wa ile madhabahu amenifanikisha, vitu vyangu vimekuja kwa wepesi. Baba Mungu wa baba yako Masawe atafanya vitu vyako vije kwa wepesi, atafanya mtaji wako utakuja kwa wepesi, atafanya kipawa chako kitakuja kwa wepesi, atafanya mtaji wako utakuja kwa... Kuna vitu vitakuja kwa wepesi wiki hii, hata kama vikikaa kwenye mlango tunaviamuru vije kwa wepesi, kwa wepesi, kwa wepesi, kwa wepesi, kwa wepesi, kwa wepesi, vije kwenye mikono. Inua mikono yako, pokea vitu kwa wepesi. Inua mikono yako juu, pokea upako wa pesa kwa wepesi, pokea kazi kwa wepesi, pokea kibali kwa wepesi, pokea vitu vinakuja kwa wepesi kwako. Leka shakataraba. Pokea vije kwa wepesi kwako. Pokea vije kwa wepesi kwako. Ni nini kilichelewa kuja kwako my friend? Wiki hii hakitochelewa tena. Ni nini ulichoomba kimekaa muda mrefu akija kuja? Wiki hii Mungu ananiambia vitajileta kwa wepesi. Ni nini ulichoomba kwa mtu akijaja? Kuna msaada ulioomba kwa mtu, huyo mtu anakuzungusha, nasikia kitakijileta kwa wepesi. Kuna msaada unajileta kwa wepesi. Kuna watu walizuia, hawatazuia tena. Kuna watu waliweka uzibe, hawataweka tena uzibe. Pokea kwa wepesi my friend, pokea kwa wepesi. Vitu vyako vije kwa wepesi. Unachokihitaji kije kwa wepesi. Nasema kije kwa wepesi. Unaamini, sema amen. Mara ya pili sema amen. Ifike mahali mpaka watu wakuulize imekuwaje umepata kwa wepesi namna hiyo. Waambie Mungu wa ile madhabahu, Mungu wa ile madhabahu ya Calvary Assemblies of God, Mungu wa ile madhabahu kwa baba yangu Alex Masawe, Mungu wa ile madhabahu amefanya sura yangu imekuja kwa wepesi, amefanya miujiza yangu imekuja kwa wepesi, amefanya hivi vitu vimekuja kwa wepesi. Uelewi wewe, naamuru vitu vyako vije kwa wepesi. Ninaamuru ndoto yako ije kwa wepesi. Ninaamuru future yako ije kwa wepesi. Ninaamuru baraka yako ije kwa wepesi. Danieli anasema ndo wakati alipoomba Mungu, anasema alipojibiwa eti malaika wa wakuu wa anga walikuwa wamefunga vitu vyake kwenye anga, alishuka Gabrieli akamwambia vitu vyako vitakuja kwa wepesi. Na mimi naamuru aliyeka kwenye anga lako aachie anga lako sahihi, vitu vyako vije kwa wepesi. Aliyekaa kwenye barabara yako ninamwondoa kwenye barabara yako, vitu vyako vije kwa wepesi. Aliyekaa kwenye njia yako namwondoa. Pokea hiyo neema ije kwa wepesi. Pokea hilo gari lije kwa wepesi. Pokea hiyo nyumba ije kwa wepesi. Pokea hiyo neema ije kwa wepesi. Pokea hiyo heshima ije kwa wepesi. Pokea kuinuliwa kuje kwa haraka. Hebu sema napokea. Sema tena napokea. Wakamuuliza imekuwaje? Umepataje hiyo ripoti ya pili? Inua mkono wako sema, Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninajiambatanisha na ule upako wa ripoti ya pili. Leo hii nahitaji ripoti ya pili kwenye maisha yangu. Ripoti mbaya ninaifuta. Ripoti ya machungu ninaifuta. Ripoti ya hasara ninaifuta kwa jina la Yesu. Ripoti yoyote iliyoumiza moyo wangu, iliyonisononesha, ninaifuta. Ripoti ya kwanza ninaifuta, ninaifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninapokea Ripoti ya shangwe, ripoti ya furaha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndiposa Ayubu akasema, kwani yapo matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena. Yapo matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, na wala mizizi yake anasema haitozuilika tena. Maana kuna ripoti ya pili ya kufanya uchipuke. Ni vile uelewi, ripoti ya pili ya kufanya uchipuke tena. Ayubu anasema hata kama alishakatwa, akasema kuna kuchipuka tena kwa jina la Yesu. Nami nakutabiria asubuhi ya leo ukachipuke tena. Nasema ukachipuke tena. Angalia jirani yako, mwambie naenda kuchipuka. Hata asubuhi ya leo. Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ujumbe huu. Ninaamini ipo ripoti ya pili kuanzia sasa juu yangu. Ripoti mbaya ninazikataa. Ripoti ya mwaka jana, ripoti ya mwezi uliopita ninazikataa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninaingia kwenye ripoti ya pili, kwenye ripoti ya furaha, kwenye ripoti mpya, ripoti ya shangwe iingie ndani mwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.